Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Kukula tu. Ha?
Sasa ndo maana ukaona wache watoto wako wakisumbuka.
Mimi sio hiyo, na hata sitaki kuongea namna hiyo. Watu kwa ndoa ni kukaa na kusikizana. Ukiona mtu ambaye hamsikizani, ukipiga hii hesabu, upate hii 10, upate hii 10, kama wewe mke wangu. Unajua wewe mke wangu nakupenda kitu kimoja. Wewe unajua kupiga hesabu ya matumizi ya pesa. Eh? Unajua kutumia pesa vizuri. Sio kama huyo mnaniambia in quotes. Eh? Huyu yani hata sijui niseme nini. Wewe mke wangu unajua kutumia pesa.
Hiyo siku zote haukujua najua kufanya hizo vitu.
Eh? Wewe unajua kutumia pesa. Wewe unajua kutumia. Unajua wakati tulikuwa na wewe, wakati tulioana mke wangu, mimi naona kama account ilikuwa sawa, pesa zilikuwa zinaingia vizuri. Eh? Unaniambia sasa tununue shamba ingine, tukanunua mashamba, tukafuga kuku. Yaani biashara inaenda tu vizuri kinoga. Lakini Nasra, hey, ni mtu gani unapatia 10,000 anakula baada ya siku 2? Kwani yeye ni nguruwe?
Huyo ni mwanamke mwenzetu unakuja hapa kuongelelea hivyo. Umemzalisha watoto wanne, angefaa kukula na siku ngapi? Na mbona haukukaa?
Na mfungulia biashara. Wewe tulifungua na wewe bookshop. Unaona ilileta pesa ngapi? Kwani wewe una tumbo? Tulifungua bookshop vizuri shemeji. Pesa ndio hiyo ikaingia vizuri sana. Tukafuga kuku hapo ya mayai kuuza Kitengela. Pesa zilikuwa zinaenda vizuri. Ndio tukanunua gari ya kwanza, tukanunua gari ya pili. Biashara ikaendelea vizuri. Tukanunua na boutique nyingine ya nguo, eh?
Lakini sasa
Yaani tukaendelea vizuri. So mimi mke wangu mimi naona tukiwa na wewe maisha iko tu sawa. Ni vile tu shetani tu. Pole lakini ni shetani tu. Unajua ni shetani tu yani.
Mi hata time mingi ya kukaa hapa nikiadithiwa za bunasi hiyo sifanyi.
Ni shetani, ni shetani tu. Ni shetani tu. Yaani ni shetani tu. So mimi naomba tu mbele ya shemeji.
Ninataka niko na pahali nilikuwa naenda mkutano.
Mimi naomba tu msamaha, munisamee kwa yote.
Sasa ni saa 8.
Kwa hivyo mimi naomba mke wangu turudiane.
Hakuna kurudiana mi na wewe. Kwanza sasa hii kesi iko wapi? Unajua kesi, si unajua pahali iko? Si unajua kesi pahali iko wewe?
Sasa hii mambo ya kuambiwa mara huko mara sijui ende uone watoto, idara ya watoto inakutaka, mara ufanye nini, mara nini.
Ehe.
Mimi sasa hey.
Si unajua kesi pahali iko? Na mimi na yeye hata hatufai kuwa tunaongea hivi.
Mimi shemeji naomba kuondoka.
Mimi sitaki mambo yake.
Mimi naomba kuondoka. Nauliza tu swali moja.
Wewe ondoka.
Mke wangu, tunarudiana ama haturudiani? Naomba tu turudiane.
Haturudiani. Si umeniuliza mambo mawili?
Mke wangu, turudiane tu tafadhali.
Haturudiani, haturudiani.
Shemeji, hata wewe ukiangalia si vizuri. Mimi mwenyewe mke wangu, imagine mimi mwenyewe nakuja na pikipiki. Yaani pikipiki, mke wangu nimekuwa na fundi, nimejipanguza na kuwa pikipiki, yaani nimepata pikipiki.
Hata uko poa uko na unaweza afford pikipiki. Hey.
Yaani watu wananiangalia wanaona, hey, huyu ni Paulo yule tulikuwa tunajua pikipiki.
Na hizi masuti zako toka.
Yaani pikipiki vumbi ni mna hapana.
Toka ukapande tu pikipiki tena.
Mke wangu, tafadhali naomba turudiane. Ama fanye hivi.
Yaani wewe unataka hata acha nikuulize kitu ingine.
Naomba fikiria. Naomba ufikirie.
Mbona tangu tukuje hapa hajaniuliza mambo ya Brayo?
Alafu kitu kingine, kitu kingine, kitu kingine, kitu kingine mke wangu sikiza.
Mbona hujauliza mambo ya Brian vile anaendelea?
Sikiza mke wangu. Nifungulie account zangu zote. Simu chukua. Na kupigia simu uchukui. Unajua unaniumiza moyo. Roho yangu inaumia. Mke wangu tafadhali, fungua simu. Fungua WhatsApp tu chat kama kawaida.
Yaani ukuje hapa tu kuniambia mambo ya account.
Yaani tukae vizuri. Alafu yani unaona tufunguliane tuongee, yani tuongee. Fungua simu kwanza tuongee kwanza sisi wawili. Mambo mengine ya ufungue tu. Wacha kunikalia ngumu. Mimi ni unajua mwanaume ni kichwa. Wewe ni shingo tu. Wanawake ni shingo tu. Mimi ni kichwa. Lazima uelewe hivyo, eh? Alafu
Acha tunicheke.
acha nikuulize.
mwanamke ni shingo tu.
Niondolee huyu mtu.
Eh?
Hii shingo.
Hii shingo unasema biashara zote zinaenda tu vizuri juu ya
Eh?
Kwa shingo.
hii shingo, na unasema shingo tu.
Eh. Ah, huyu ni mwanamke mzuri.
Eh.
Si shemeji.
Unaona reason nilikwambia sisi nilikwambia sitaki mambo ya nani.
Ah, huyu mabra ni mzuri. Anyway, mtoto unajua sasa niulize shemeji, hata wewe nikuulize. Sio kwa ubaya.
Mm.
Simu nimekupigia, nimekuwa nikikupigia tu peke yako.
Mm.
Najaribu kupiga ya huyu saa 6, saa 7, saa 8, saa usiku, saa 9, mteja, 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 user busy, user busy. Nitamuulizaje mambo ya mtoto? Hata kama ni wewe.
Na mbona hata saa hii
Na mbona saa hii?
Eh?
hujauliza?
Mimi saa hii kitu inanikasirisha.
Si amekuja hivi na kuanza kuniingilia ati ninafanya nini? Ati huyu mtu anafanya nini hapa? Ati shemeji unaleta mtu gani hapa? Wewe ungeongea nini? Mtu wa kwanza na maneno kuambia utoke hapo uende na ananifukuza kwako.
Ni kwa sister yangu.
Wewe ungekuwa na
Lakini imagine venye amekuja hivyo ungemuuliza baba Brian, maybe angetulia kidogo. Wewe umemwacha kumwambia gari
Lakini aliniambia ati mbona
Mimi nilikuwa
zilifungwa sijui kwa barabara gani.
gari ilichukuliwa kwa traffic.
Mimi nimekuwa nimetulia. Yeye ndio alinianza na kuniprovoke. Akaanza kuniambia, "Oh, toa huyu mtu hapa, sijui anafanya nini hapa? Ulikuwa umeniitia nini?" Sasa mimi ukanichafua roho. Lakini mimi sina huyo ubaya. Mtoto wangu anaendeleaje?
Na uko na uzuri. Just
My baby, my baby. How is my baby doing?
Unajua nimewamiss sana nyinyi nyote. Nataka tu turudiane tuishi kama zamani. Hata nyinyi turudiane.
Yaani ni kama huyu,
Unajua mshemeji, sio kwa ubaya.
Eh.
Yeye ndiye amefanya haya maneno yote.
Mm.
Mtu utampata wapi?
yaani
Amekufungia simu, utampata njia gani?
yaani acha nikwambie. Natamani
Kwa nini? Okay, kwanza kwa nini umenifungia simu?
nikufungulie, kwani ni simu yako, si ni yangu. Simu ni ya nani?
Si unaona? Si unaona makosa mahali iko?
Wakati ulikuwa na kiburi, wakati alikuwa na kiburi, wakati ulikuwa na kiburi, eh?
Eh? Eh? Eh? Eh?
Ukienda kutoa pesa ununue gari, ukaniambia nikujie kagari kangu kona ingine expensive kwa ofisi ya nani?
Eh? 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 Eh?
Ulikuwa unadhani, yani ulikuwa unadhani mimi acha nikwambie, yani ulikuwa unadhani mimi tangu nikiwa miaka 20 nikimalizanga university nikatoka shule, nilikuwa na akili ya kutafuta vitu. Ulikuwa unadhani sina akili ya kuzilinda?
Hapo uko sawa. Unajua kutafuta pesa.
Ulikuwa unadhani, ulikuwa unadhani, ulikuwa unadhani, ngoja ngoja, hata ukinisifu hata ukifanya nini, for now my dear, there is so much happening between us.
Sio hao wengine bure kabisa. Bure.
Wacha tu nikwambie ukweli, uliniona nikuwa mwanamke mjinga. In fact sikuniona peke yake,
Toa mjinga, weka mwerevu, toa mjinga, weka mwerevu. Tusiende kwa hiyo njia. Ah, wewe.
sikuniona peke yake, sikuniona hata peke yake.
Mke wangu. Wewe ni mwanamke mwerevu. Nani amekuita mjinga?
Sikuniona peke yake, aliniita mjinga hivi.
Mm.
Me I just wondered, yani mimi vile najiekanga hai najiweka class, yani naonanga nikiwa mtu wa value, mtu ni vile tu niko na roho ya utu. Otherwise ningekuwa wale watu wenye hawezi kuangalia mtu hana pesa. Mimi unajua tu singekuangalia. Na mimi I always look at values. Values za huyu mtu. And kumbe wewe unajua kujificha, you know how to chameleon yourself. Akakuja akanionyesha values. Na unakumbuka sis, hata kama ulikuwa mdogo, nikikuelezea nikakwambia kuna mtu.
Mm. Mm.
Nikakwambia kuna mtu na eventually ukakuja ukammeet. Hata mara ya kwanza hamkuwa mnanisupport. Mlikuwa mnashangaa ni nani huyu. But nikasema juu ako na values, some values za hard work.
Mimi ni mwanaume mwerevu.
Akifunzwa, akifanya nini.
Mwanaume mwerevu. Mwanaume mwerevu.
Lakini kitu sikujua ni, unamwona?
Mwanaume mwerevu.
Mm.
Unamwona?
Mm.
Mwerevu, mimi ni mwerevu kwa kusema kweli.
Kitu sikujua ni,
Ni shetani tu moja. Ilituletea shida.
kitu sasa sikujua ni kumbe underneath all this pretense of a straightforward man, honest man, hardworking, mtu ako na family values is complete opposite. Ni cunning, con man,
Ni sio hivyo, ni shida tu ilitokea.
eh?
Huyo tu ni shetani. Unajua mimi nawaambia ni shetani.
Alafu
Nimewaambia mara mingi ni shetani.
Mtu wa kuneglect family, alafu kiburi, kiburi mingi sana.
alafu wewe unafanya makosa na unasema shetani.
Ni shetani.
Jamani, shetani anaingilia wapi hapa?
Huyu ni shetani. Mke wangu, mke wangu ni shetani tu.
Acha nikwambie, wataenda tu kuishi na huyo shetani.
Mke wangu ni shetani tu. Naomba tu msamaha. Nanyenyekea tu. Mke wangu naomba tu turudiane. Tafadhali. Unajua hatuwezi ishi kwa hiyo njia.
No, no, no.
Unajua utasikia tena kesho nikipigiwa simu, oh, idara ya watoto inanitafuta, oh, nimeacha mtoto wangu wapi?
Eh, itakutafuta.
Ona sasa siku hizi natembea mguu.
Itakutafuta.
Unajua hata wewe nionee huruma.
Ai?
Mke wangu nione tafadhali, nionee huruma.
Kutembea na mguu ni kitu kubwa.
Unajua sasa ona yani nduti napigianga simu ati nduti nibebe.
Watu wote wenye wanatembea na mguu ni kitu.
Mke wangu hata hiyo naona.
Siwezi.
Maisha sio hivyo. Turudiane, tujenge familia. Shemeji, naomba tu kwa unyenyekevu. Sina ubaya mimi, naomba tu kwa unyenyekevu.
Si yeye anasema hatuwezi.
Mke wangu, turudiane tu. Hata waambia wazazi sisi hatuna ubaya na yeye. Ni shetani tu, ni shetani tu, ni shetani tu alileta tu maneno.
Kwanza enda mkati.
Lakini mimi sina ubaya.
Enda mbona huyo shetani ndio sio shetani.
Ukweli mimi sina ubaya.
Huyo shetani.
Mimi ambia tu wazazi mimi nasumbua, eh? Unaona?
Ah, usinishike. Wewe huyo shetani wako, huyo shetani wako ndo alifanya mwachana na Nasra.
Mimi nasumbua, hatuna ubaya. Na ukweli hatuna ubaya. So tulia tu. Tulia tu, tulia tu.
Rudi kwa Nasra, bibi yako wa kwanza.
Acha kunitajia Nasra. Naomba kuondoka. Naomba kuondoka.
Eh, omba.
Wacha kunitajia Nasra. Ah, naomba kuondoka. Shemeji, kwa heri ya kuonana. Hapa kwa heri ya kuonana. Mke wangu, tutaongea siku nyingine.
We toka tu, toka. Mwambie
Tafadhali nifungulie simu, nifungulie simu eh? Nifungulie simu eh? Nifungulie simu tafadhali. Alafu salimia mtoto wangu. Unajua birthday yake sijui birthday yake sijui.
unaona hata vile anaongea haraka.
Sasa hata simu yani umenizimia hakuna kitu naelewa.
Sasa
Niambie
yaani anafanya ni kama mtu ako na wazimu.
mimi nawapenda sana. Mimi nawapenda. Ninyi tu mnanichanganya. Unajua mkinitajia hilo jina na nimewaambia huyu mwanamke kuna kitu alinifanyia. Enda nyumbani muulize kuna kitu alinifanyia.
Kitu gani? Kitu gani? Mbona mimi niende kuuliza nyumbani?
Kitu yenyewe
Nimewaambia mara nyingi huyu mama kuna kitu alinifanyia kitu kibaya sana. Sitaki nitaje saa hizi, sitaki kutaja saa hizi.
shemeji,
Wacha
kitu yenyewe ni wewe ulifanyiwa ama ni familia yako ilifanyiwa?
Yeye ndiye alifanya kitu kibaya, sitaki kukitaja hapa kwa shemeji.
kitu gani?
Na si ni wewe ulifanyiwa?
Na sitaki tuende kwa hiyo njia. So mimi shemeji nilikuja na uzuri, nataka kuomba naomba kuondoka kwa uzuri, kwa uzuri, kwa uzuri.
Wewe utaomba tu kuondoka na utafanya nini? Utafanya hivi. Kitu alikuwa anataka kuja hapa, nimrudishie gari.
Cha mwisho, nifungulie simu tuongee.
Mrudishi.
Mimi nilikurudishia gari yako vizuri. Ile yangu hii ya juzi nimenunua, karau wameninyang'anya, wakisema lazima tuwe na wewe, tafadhali nirudishie gari yangu.
Eh, na nitaiuza.
Si vizuri kukua ati oh mara oh. Sasa utasikia tena kesho shemeji, oh tuko kwa idara ya watoto, oh mara nini child what. So mimi sitaki hiyo maneno.
Hakuna pa mimi
Ile kitu tu namalizia kusema hivi. Tafadhali mimi nimenyenyekea. Kweli nimefanya makosa na ni shetani tu. Mambo mengine tutanyoosha vizuri mimi na sister yako. Ukweli mimi nakuhakikishia mambo itakuwa sawa. Tutaishi vizuri, tuishi milele na milele. Na mapenzi yatakuwa, yatanoa, yatakuwa tu salama. Yaani ni shetani tu. Mimi hata kitu kinanisumbua tu ni shetani. Yaani shetani tu ndio alikuja katikati yetu akatukosanisha.
kweli.
Ndio tuendelee kuishi pamoja, tulee mtoto wetu. Yaani manyumba yetu yaendelee kukua vizuri, sio ati naenda kwangu. Juzi imagine naenda kwangu hivi, wakati nimezimia simu na nikanyang'anywa huko, nilikwambia huko Kangundo Road si gari. Eh? Kwambiwa nisumbua, amepiga simu askari wakujie gari. Naambiwa ati wewe hufai kuingia kwa nyumba yangu shemeji, kwa nyumba yangu.
Eh.
Hicho kitu kinaniumiza.
Ulikuwa unadhani, alikuwa nadhani mimi ni mjinga sana.
Hicho kitu kinaniumiza sana. Eh?
Ati unaona vile siku hizi wanaume wengine kidogo tu, si wote wenye wako na tabia kama zako, ati mnakuja mnafinyilia mwanamke, mnamnyang'anya vitu zake, boma yake.
Eh? Hapana, hapana.
Hivyo ndo alikuwa na niulize reason yenye ilifanya wakati tunakosana tu hivi na sisi tunakosana tukiulizana makosa yenye yeye alifanya, bibi mwingine, family nyingine, akaenda kuchukua pesa kwa account anunue gari.
Mimi sichakunya.
Sasa gari yenyewe ndio hiyo, he couldn't prove source of his income kununua hiyo gari.
Mm.
Hap, kesi.
Alafu shemeji,
Shemeji,
Ulikuwa unajifanya vile uko na alikuwa anajifanya vile ako na mpaka maloya wazungu.
alafu before hata everything, hii idara ya watoto itaendelea kukupigia.
Hiyo wacha mpigie.
Mimi nimesumbuliwa, sitaki
Either mnarudiana ama mrudiani, itaendelea kukupigia juu kuna watoto wanne mahali hutaki kuwashughulikia.
Shemeji. Shemeji. Shemeji, shemeji wewe unaona ni kama
Hata mkirudiana, idara ya hiyo watoto itampigia, si ndio?
Ndio na maana namwambia lazima mimi kama mimi the next time wacha nimwambie mimi, wacha nikwambie there is nothing.
Hiyo ndio na hataki kusolve hiyo.
Vile tu nimekuja na nikakwambia there is nothing me and you can discuss. The only thing me and you we are going to discuss moving forward ni mimi tumeitwa na lawyer ama tumeitwa kwa koti, tunaenda kuongelea nini? Zile mali zenye tulikuwa tume own jointly, nazo nimeziweka nini? Nimeziweka kafit, haziwezi zikauzika, hawezi kuziuza na mimi siwezi kuziuza. Nini namshtua hivyo?
Shetani, shetani, shetani ni mbaya.
Shemeji,
Shetani. Kwa hivyo haturudiani. Haturudiani mke wangu. Mimi nataka turudiane. Haturudiani. Tunarudiana ama haturudiani?
We toka tu, kwa sababu he is not sorry, hayuko sorry, yani he's just pretending.
Shetani. Shetani. Shetani.
shetani.
Shetani.
Shemeji, kwani umeenda? Tujamaliza.
Shetani.
Wacha tu aende. Wewe mjamaliza mkiwa na nani?
Huyu shetani.
Hamjamaliza mkiwa na nani? Achana tu na huyu mtu aende.
Ameanza emotional
Shetani.
Alikuwa amekuja hapa ajaribu kuona kama
blackmail.
Shetani.
nita ati kama nita nini?
Shetani.
Kama nitamwalau. Wewe enda na usirudi ai rudi hapa.
Shetani.
Wachana kushinda ukifuata fuata watu wa kwetu.
Shetani. Shetani amenirudi, shetani ameniharibia ndoa yangu.
Toka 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 tufunge mlango.
Shetani ameniharibia ndoa yangu. Yaani nikiona.
Eh, enda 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 ukiomba shetani, enda.
Yaani shetani ameniharibia shetani.
Enda kabisa na usirudi hapa. Maskini, peleka maskini yako na huko. Nilikuwa nadhani ati sasa wewe ni Mkisii, ni mkali sana unaweza kuja. Mimi ni mjinga siwezi protect mali yangu. Enda, hujapata chenye ulikuwa umekuja kupata. Acha aende. Usidhani kuna kitu kingine alikuwa amekujia hapa. Unadhani ni kwa nini nilimblock? After nimefanya hiyo mambo yote na nimefuatilia vitu zangu, akajua pia mimi sitakaa nikuwe victim.
Mm. Mi hata mi amekuja akaniambia mambo ya magari, nikamuuliza, mi hata sisikii ukiongelea issue yenyewe, unaongea tu vitu pesa pesa pesa.
Hakuna. Anaongeanga tu pesa, gari. Pesa, gari, biashara, oh natembea na nduthi. Na mimi nikafanya na kwa biashara yangu hiyo boutique, ngo haizi fika hapo.
Mm.
Akifika tu hapo, nimechukua soja. Ako hapo, wako na picha yake.
So mnataka divorce ama?
Eh, mimi nitadivorce, nitamdivorce. Kumdivorce nao ndio nitamdivorce. Nataka tu kwanza hii kesi tu hii isonga songe.
Mm.
Yaani kuna nini unajua, si unajua niko na lawyer watatu.
Mm.
Wenye wanataka kufanya hii kesi yote consolidated.
Mhm.
They are just nimewapea time wa nini? Nimewapea time wa yani wa discuss, unajua lazima wapee time wa research wa nini wa build case.
Mm.
Case ya nini? Nataka divorce iwekwe hapo na mambo ya vitu zangu yote ifanywe kama kesi mo. Juu haiwezi separate. Ukiwa mmeoana hawezi separate uanze kukesi kesi ya vitu na kesi ya divorce.
Sasa mimi nataka zote zikuwe pamoja. Ndio, unaona ako na haraka. Juu anataka niachane na divorce ama na kufightia vitu zangu nikuje tuongee turudi. Na mi hapo sirudi, anaenda kurudiana na Nasra kama anataka mtu wa kurudiana.
We, simu ulifanya vizuri kwa sababu mimi nilifikiria venye ulinyamaza hivyo. Maybe pia kile kitu ilinyamaza.
Ah, hapana, mi si mjinga.
Umemake a step.
Mapenzi ilikuwa imenibeba masiku za kwanza. Sikuwa naamini ni mimi hizi vitu zinanitendekea. But vile tu nilikaa, lakini my sis pia hata kama ni mdogo kuniliko, anatumia akili, tunafuatana.
Mm.
Alini encourage, hawakuniacha, familia yangu hawakuniacha, my parents hawakuniacha, everybody mwenye anaweza ni support hakuniwacha. Ndio nikatoka kwa hiyo usingizi nilikuwa nimelala, lakini kitu ilinishtua kabisa ikanitoa nut kabisa, nikaona hapa si kuzuri, ni hiyo siku kwa ofisi ya Jay. Vile nani alikuja, nilikuwa nadhani hata atakuwa remorseful tu, to solve pole pole. Kumbe kiburi imemfanya ile pesa tulikuwa tumeweka kwa joint account ya kufanya mabiashara zetu ya yetu ya maintenance ya watoto kusoma, ati hiyo ndio anaenda kutoa anunue gari, si kagari, kigari.
We.
Alafu aniongelesha na madharau, aniambie niende nichukue kagari kangu. Kanirushia funguo hapo, hata akanigonga nazo. Nichukue tufunguo twangu niende kagari kangu, akaniambia pahali kako. Sasa yeye amepanda, unamwona hapa na hata wacha, he is a dramatic person, he will not stop coming to me. But mi hiyo sina shida, bora tu nikifeel tu ananithreaten, namchukulia nini, namchukulia court order ile ya asinikaribie. Mimi akiniona tu pahali aende 50 meters away from me. Akiendelea hivyo ndo nitamfanyia, lakini hiyo janja alikuwa nadhani anaweza nifanyia, wacha, let this be a lesson to other women.
Yeah. Yenyewe ni kweli.
Wajionee tu wenye wananiona, Wakenya wenye wananiona, wacha walearn. Usiwahi kaa tu hivi na utrust mtu.
Yeah, aki mi nilifikiria hata sijui nilikuwa nafikiria venye ulinyamaza hivyo ndo kila kitu ilinyamaza hivyo.
Ni vitu nilipoteza kila kitu.
Mi niko na sasa hata hauna hope. Sasa hata leo nimeshangaa sana kuja kusikia hana anything. Na mara ya mwisho nikiacha yeye ndiye alikuwa ameenda na kila kitu.
Ana nili act very fast.
Mm.
Uzuri nilikuwa na support system yenye imeni support.
Mm.
Watu wenye marafiki zangu, family hawakuniachilia. Yaani mtu kama anajuana na mtu pahali DCI hiyo yote walinisaidia.
Walikusaidia.
Mtu akatishiwa, unajua alikuwa unakumbuka alikuwa amenifichia all the certificates, kila kitu, those originals alizirudisha.
Mhm.
Alizirudisha. Zingine hata alikuwa na plan kuuza. Kuna mashamba alikuwa ameanza ku plan kuuza. But hizi through advice ya lawyers wangu, kuna vile nimefanya, kuna kitu anafanyanga, unaenda unaweka, inakuwa that land or that property cannot be sold until all parties agree.
Mhm. Mm.
And mi hiyo sina shida.
Oh.
Mimi bora tu saa hii naendelea na biashara zangu.
Mhm.
Nyumba yangu yenye nilikuwa naishi na watoto wangu wamezoea, hawajanyang'anywa.
Mhm.
Haizi kanyaga hapo. Security niko nayo. Vitu zenye nafaa kuweka zisiuzwe nimeweka. Mi naendelea na biashara yangu. Wacha court, wacha kesi ya divorce iendelee. Hata ikitaka kumaliza 7 years, imalize.
That's good.
Eventually, hizo vitu zenye haziwezi kuuzika wakati zitasetliwa kwa divorce. The nini? Judge atasema vile tunafaa kuzi according to kila side, lawyers wa kila mtu ile side vile wataargue.
Gawana.
Atasema vile tutagawana. Mimi hiyo sina haraka nazo. Wacha zikae hapo. Hizo si hata zitaka kuozea huko ama ziende wapi, hiyo sina shida.
Wow.
Bora hawezi kuziuza na hata mimi siwezi kuziuza. Juu ziko na jina zetu wote wawili.
Mm. Wow, that's good. Yeah, so si hata mi ndio nilikuwa nimeitwa huku, alikuwa ameita Director J na akashikana. Unajua kuna kesi ingine anafuatilia ya ma DCI, so ndo maana hakuweza kufika, yeye ndiye alikuwa akuje.
Je, ananipigianga saa zingine. Kuna time alikuwa ananipigia ananiuliza naendelea aje, nikamwambia ngoja ngoja.
Mm.
Sitaki kuongelelea hizi maneno.
Eh, sasa tulikuwa tunashangaa ni nini.
Alikuwa anataka sana nikuje kwa show, lakini nikamwambia sitaki publicity.
Mm.
Kwa sababu ukiwa na kesi kuna ma publicity, you are not supposed to discuss hizo details sana. Juu ninge discuss kwenye unajua alikuwa kwanza amejificha.
Kweli. By the way ni ukweli.
Angepata information ajue ni I'm doing something.
Eh. Yeah.
So aanze kujificha. Siku hata anaweza toroka atoke nje ya Kenya juu alikuwa na akona pesa na akona passport na anaweza.
Mm. Ah, yeah.
So I didn't want to discuss, that's why. So saa hii hata ukiniona hivi ndio hata nimeanza kufeel better.
Oh, that's good.
Na yeye unaona ni vile ako desperate.
Yeah,
Anifuata kila pahali anataka msamaha. Na si ati ni msamaha juu ananipenda.
mm.
Nimekuja kurealize hivyo ni life tu ndio anataka.
Juu nimeona kwa yeyote anauliza tu pesa gari, pesa gari, pesa gari.
Pesa ni gari.
Haitaki kusikia.
Nifungulie nimpee pesa nimrushie gari.
Haitaki kusikia story ingine.
Eh, hiyo.
Pesa gari.
Na hataki, unaona Nasra hataki kusikika mambo yake juu hana kitu.
Mm.
Well, anyways, mi itabidi niondoke sasa. Nadhani muda wangu imeisha kwa sababu I think sister yako amefanya vizuri kutuita, kwa sababu unajua huko nje kuna umenyamaza. Saa zingine hata unapata mafans wanatupigia wanauliza, sio mvua ameendelea aje? Najua iko fault yetu. Hatungekuja kukuforce utoe maneno zenye hutaki.
Sitaki.
At least now saizi wataelewa nini imekuwa ikiendelea chini ya maji.
Hata nitakuwa na update tu.
Yeah.
Tukikaakaa kidogo, wakati wacha kwanza hizi vitu ziende nini vizuri. Tukifika pahali lawyers wangu waniambie now I can talk without giving so much details.
Yeah.
I can always update them cause mi naonanga wa Kenya wamekuwa very supportive of me. Hata ndo walinipea nguvu.
Yeah, it's okay.
Ndio walinipea nguvu nikatoka kwa usingizi, and I think my story pia ni inspiration kwa watu wengine.
Yeah, najua imeguza mtu mwingine hapo nje.
Kwa sababu wanawake wamepitia mambo huku. I went through the comments through some videos and I could see some people saying they are going through the same, they are going through the same. Mara ya kwanza I was so ashamed. Nilikuwa
Ulikuwa unafikiria ni wewe peke yako.
naibu, naona sasa watu watanionaje? Watanionaje? But after going through comments I saw several women saying they have gone through the same thing. Mi nikasema acha nichukue nguvu and I have to do something for myself because no one is coming to save me.
Yeah.
Mimi ndio najisave. Huwezi ukikaa ungoje watu wakuja wakusave, utashangaa sana.
That was good and may God help you through the process.
Thank you, Bella.
Yeah, me I have to leave now. Yeah.
Ni sawa sawa.
Nashukuru kwa kuniita. We'll meet some other time. Maana leo niko peke yangu nimeng'ang'ana huku kushika kamera, sasa nashindwa huku nani atanishi.
Nani?
But it's okay.
Eh.
Yeah. So guys,
Hata ni vizuri ilikuwa ni wewe. Nani mara ya kwanza nani akikuja hakukataa kamera? Lakini huyu alikuwa anataka kamera juu hakuwa anataka kamera juu anataka
Eh, alikataa.
okay, alikataa kidogo, as in, unajua
ajifanye vile ako sorry.
Lakini hakuwa na kisirani kama last time.
alikuwa humble.
Atakuwa na kisirani, najua kisirani pia inahitaji pesa.
Eh.
So anyway guys, thank you so much for watching, and until next video, we'll keep on updating you. It's True K TV, One Kenya, One Love.